Wakulima wa miwa kutoka magharibi mwa Kenya baada ya Mahakama Kuu ya Busia kusitisha agizo la bodi ya sukari nchini lililotaka kufunga viwanda vya sukari katika maeneo hayo. Akizungumza nje ya mahakama, wakulima hao wakiongozwa na wakili wao Wangui Kuria wameshtumu bodi hiyo kwa kutaka kuwadhulumu na kutaka kutii maagizo ya mahakama. Wameitaka bodi ya sukari kuwashirikisha wakulima katika maamuzi yanayowahusu ili kuhakikisha ustawi wa sekta ya miwa na kulinda maslahi ya wakulima wa mashinani.
We're here today at Busia High Court along with my clients who are sugarcane farmers, challenging a directive that was issued by the Kenya Sugar Board dated 8th July 2025. In this directive, the Kenya Sugar Board had sought to stop all operations of miller companies. We are pleased to inform you that the court has granted us a stay of this directive, which effectively means that the miller companies can now resume processing sugarcane and collecting mature sugarcane from farmers.
I want to thank the High Court for granting the farmers an opportunity again to continue with their farming activities. We as the farmers, the only way we can earn our income, pay our staff, and be able to meet our expenses as farmers is only by harvesting our cane.
Kenya Sugar Board na other stakeholders hawakufanya due diligence kwa certain ya kwamba tuko na miwa yote imeshachukuliwa kwa shamba, haipo. Sasa hivi kuna miwa zenye zimekomaa. Hizo miwa wanataka kuachia nani? Wangetuhusisha sisi wakulima.
Viongozi wa kidini.